Wewe ndio unaonekana unayeteka watu, watu watauawa, wachungaji wengi watakufa ambao walikuwa wanahubiri uongo. Wanasema watakaogundua ni wachache, wachungaji watalia kwamba jamani, Yesu ameshachukua kanisa. Ai, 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 ai. Nimeachwa. Watalia, watasaga meno. Waimbaji wa injili waliokuwa wanavaa modo wanasema zingine ni fashion, wataachwa, watalia. Wengine ni wachungaji walikuwa wanahubiri wapate fedha, watalia. Watagundua yaya, tumeachwa Yesu. Lakini Biblia, ngoja nikwambie, Biblia inasema hakutakuwa kuna majibu, mbingu zimefungwa, watakatifu wamechukuliwa. Wewe unayehubiri uongo utaachwa. Utasema bora ningevaa vilemba kwenye kichwa, ningejitanda nguo vizuri, nionekane mshamba duniani mimi mwanamke, kuliko kuvaa haya mawigi, nimeachwa. Mungu anachukua watakatifu walioumbwa katika asili. Wewe unayenyoa denge utaachwa. Wewe utaachwa tu, kwa sababu hata matendo yako yanakushuhudia. Inawezekana unaonekana kwa watu ni mtu mzuri, ulikuwa ni mchungaji kwa watu, moyoni mwako ni mzinzi, utaachwa. Itakuwa ni shida, wachungaji wataachwa, watakimbilia makanisani. Na ukikuta mchungaji wako anakupigia simu mshirika, ujue ameachwa. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu popote mnaponifuatilia, najua wanafuatiliwa na watu kutoka nchi mbalimbali, wengine Kongo na maeneo mbalimbali, Marekani, Kenya na maeneo mbalimbali mengine siwezi kuyataja. Namshukuru Mungu, kuna wengine mnanitia moyo kwa comment zenu za kunichallenge, wakati mwingine mnaniomba masomo mbalimbali, wengine mnauliza maswali. Mungu awabariki. Ila leo hii kuna jambo moja, kama ulivyoona kichwa cha habari hapo nje katika thumbnail cover yangu niliyoiweka, kwamba unapoona watu wanatekwa, watu wanapotea, familia zinalia, watu mbalimbali, wengine wanakwenda kazini asubuhi, jioni habari inayorudi kwenye familia watu wasiojulikana, watu wametekwa. Asubuhi wanakwenda kazini, lakini ikifika jioni nakuta familia inarudisha ripoti kwamba jamani, ndugu yangu haonekani alipo. Wanafuatilia, vyombo vya habari vinaripoti, ndugu wanatoa ushuhuda kabisa kwa kuripoti kwenye vyombo vya habari kwamba ndugu yetu alienda kazini asubuhi, lakini kufika sasa mpaka sasa hajarudi, na vyombo vya habari vinasema kwamba amechukuliwa na watu wasiojulikana. Wengine wanasema ndugu yetu ametekwa, na tunaona jinsi mitandaoni mambo yanavyoendelea. Majirani na wao wanasema bwana, huyu ndugu yetu tulikuwa naye asubuhi, lakini hatujui kilichompata, tulichoona ni nguo zake tu. Wengine wanasema tumekutana tu na begi lake, wengine tunakuta milango imevunjwa. Mambo ambayo yapo yanaendelea. Unajua haya mambo ni nini? Kwanza kabisa twende tukaangalie katika neno la Mungu linasemaje, halafu tuangalie ni nini ujumbe kuhusu watu kupotea. Lakini kwa ufupi nataka nikwambie kuhusu watu kupotea, watu kutekwa. Biblia na watu wengine, dunia inasema watu wasiojulikana. Ni ishara hivi, unaelewa kama ni ishara ya tukio ambalo litakuja kutokea mbele. Ni mambo ya nyakati tu. Haya mambo yanaonekana kimwili, yanaonekana kwa jinsi ya mwili na tunayaona kibinadamu, lakini kwa jicho la rohoni ambalo ni la Roho Mtakatifu, ukiangalia kama Mungu anavyoona, ni tukio ambalo litakuja kutokea mbele. Ni tukio kubwa na ni tukio baya kwa watu wengine na ni tukio la furaha kwa watu wengine. Hizi ni ishara tu. Kabla ya yote ambayo hatujaenda kuangalia, unapokutana na haya mambo, nataka nikusomee kwanza ujumbe wa neno la Mungu, halafu tuendelee. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 17. Tusikilize kidogo kwa uvumilivu. Anasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Farijianeni na kujengana kwa maneno haya. Nitakusomea Mathayo sura ya 24 mstari wa 41 mpaka 42. Anasema hivi: wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Lakini hapa 43 naongezea, lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angelijua zamu mwivi atakayekuja, angalikesha, Wala asingeiacha nyumba yake kuvunjwa. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu Kristo. Lakini Biblia ni kitabu ambacho kinazungumza maisha halisi ya mwanadamu, jinsi tunavyoishi hapa na maisha ya baadaye. Ndio maana neno la Mungu linasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika, na parapanda ya Mungu italia. Waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, kisha tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na Bwana kwenda kumlaki hewani. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo alishazungumza katika Isaya sura ya 14, katika Yohana sura ya 14. Anasema ninaenda kuandalia mahali, kisha nitakuja tena niwakaribishe kwangu, na atakuja kukuchukua wewe ambaye ni mtakatifu. Na Biblia inasema kwamba tutanyakuliwa, hatutawatangulia waliokufa, watachukuliwa kwanza waliokufa katika Bwana, kisha tulio hai. Ni watu gani? Ni wale ambao walioshika imani ya Yesu Kristo, walioishi maisha matakatifu. Sio Wakristo ambao wanajiita Wakristo lakini hawashiki imani ya wokovu, ambao ni imani ya Yesu Kristo ambayo alileta wokovu kwa mwanadamu, wala sio dini, wala sio chochote, wala sio madhehebu. Yesu alileta wokovu. Hao ndio watakaochukuliwa na Yesu mbinguni. Sikiliza nikwambie mpendwa, watakapochukuliwa mbinguni ndipo dunia itabaki na shangaa. Kumbuka Ukristo unapozungumzia, tuzungumzie Ukristo tu. Ukristo maana Ukristo ni utiwa mafuta, kwa sababu hata kahaba na yeye ni Mkristo. Wapo Wakristo ni makahaba. Wewe ametiwa mafuta, maana Kristo ni kutiwa mafuta. Mungu hawezi akakutia mafuta alafu uwe kahaba. Mungu hawezi akakutia mafuta alafu uwe mzinzi. Mapana. Mungu hawezi akakutia mafuta alafu kesho unaenda kunywa pombe. Mungu akutia mafuta alafu unakuwa ni mgomvi kwenye mitandao. Mungu hawezi kutia mafuta alafu unavuta fegi, unatembea umeshika tumbaku, unavuta masigara. Hayo ni mapepo, ni tabia mapepo. Huo sio Kristo. Yesu atakuja kuchukua Wakristo walioshika imani ya Yesu na watakatifu tu, hao walioshikilia imani mpaka mwisho. Hao ndio watakaochukuliwa. Ndio maana Paulo anasema kama tukishinda ya dunia hii tutamiliki pamoja na Bwana. Ndio watakaonyakuliwa siku hiyo. Lakini Biblia inasema kwamba katika Wathesalonike wa kwanza waliokufa katika Bwana ndio watanyakuliwa, kisha tulio hai tutachukuliwa pamoja na Bwana. Sasa wakishachukuliwa hao watu, huo ni unabii. Duniani watu wataingia wakisema kwamba dunia itaanza kuripoti kama tulivyoona watu wanaripoti, watu wanapotea, watu wametekwa, wasiojulikana, wengine wamewachukua watu. Tunaona kwamba kuna watu wanateka wengine, tunaona vyombo vya habari vinaripoti, polisi wanaripoti, ndugu wanaripoti. Sasa watu wataanza kusema, unaona sasa watu wamenyakuliwa, lakini watu watasema jamani, utekaji umezidi, bado unaendelea Tanzania. Biblia inasema ni tukio la kushangaza ambalo litatokea duniani. Wengine kwenye magari utakuta dereva kama alishika imani ya Yesu, unakuta hayupo, gari limeanguka tu. Watu wameanguka, gari limeanguka na watu hawajafa. Ndege utakuta ghafla ndege rubani hayupo, ndege inaanguka. Na Biblia inasema kwamba hata kifo sidhani kama kitakuwepo, itakuwa ni siku ya hasara. Biblia inasema ndege ya rubani alikuwa ameokoka, ndege itaanguka. Ripoti zitarudisha, jamani, ndege imeanguka, abiria waliokuwa kadhaa wameuawa, rubani hayupo. Wengine watasema jamani, fuatilieni ripoti zao. Kuna wengine watabakia hai kwa ajili ya kurudisha ripoti kwamba rubani ghafla tukumuona, watabaki hai kwa ajili ya ushuhuda. Kama ni basi au ni treni, utakuta treni, wengine treni ghafla unakuta wengine wamenyakuliwa, wanabaki abiria wachache. Ripoti zinarudishwa, jamani, kuna watu wamepotea kwenye treni, watu wasiojulikana wamewateka watu, milango imefungwa. Itakuwa ni tukio la kushangaza kwa akili za binadamu, itakuwa ni ngumu sana kuelewa. Polisi wenyewe watakataa, mapolisi watasema hapana, inawezekaneje kuna maaskari wako ndani halafu watu wamepotea, inawezekaneje? Pengine ni askari ameokoka, unakuta na askari naye hayupo. Ndipo vyombo vitajaa habari hizi. Lakini kumbe haya mambo ya kupotea sasa watu ni ujio wa Yesu Kristo, ni nyakati. Yesu anasema mtaona ishara za kwangu, mataifa yatapigana mataifa, mtaona vita, uvumi, mataifa. Mpaka sasa tunaona yanavyopigana. Tanzania tuna amani tu, Kongo hakuna amani, ukiangalia Israeli hakuna amani, majengo yanalipuliwa. Na siku hiyo vitu unyakuo utakavyokuwa, watu watabaki wanaulizana. Magereza kama watu waliokoka, utakuta watu wamepotea magereza. Dunia yote itajaa haya maneno. Nataka nikwambie ndugu yangu, nisikilize kwa makini. Ndipo anasema likishachukuliwa kanisa, kitakachobakia duniani hapo ni pabaya, ni chapa ya mnyama 666, ni dhiki kuu. Hakuna kuuza wala kununua, haufanyi biashara kama huna chapa ya mnyama. Ndugu yangu, nataka nikwambie, watasema serikali itatangaza wazi kama ni mfumo wa kusaidia. Tumeona saizi kuna kitu kinaitwa digitali, ni digital currency zinakuja, imeanza saizi kuletwa kwenye mfumo huo wa kidigitali, zinatumika nchi zingine, wengine wamewekewa chipu kabisa kwamba Mtu unabidi uwe na chipu badala ya vitambulisho kutembea navyo vingi, utakiwa usafiri kwa chipu tu. Milango ukiweka mkono hivi kwenye milango kwenye baadhi ya nchi, angalia clip hiyo inatembea hapo na kuwekea hiyo clip unavyoiona hapo, mtu anaweka tu mkono, mlango unafunguka, unamtambua, haina haja ya NIDA, hakuna haja chochote, ni kama utandawazi, teknolojia. Lakini shetani ndivyo atakapokuja. Haya mambo yatakapoendelea, nataka nikwambie, utakuja kuona sasa vyombo vya habari vitajaa haya mambo, dunia haitaamini kitakachobakia. Ndipo hapo kwenye dhiki kuu itakapoingia, watakatifu wamechukuliwa, makanisa yatakuwa hayana kazi, nguvu ya Mungu itakuwa haipo. Biblia inasema kwamba kinachozuia sasa ni kanisa, nguvu. Biblia inasema kwamba watakaopokea hiyo chapa wamepokea moja kwa moja chapa ya mnyama, ni chapa ya shetani mwenyewe, kwa sababu hiyo chipu itakuwa jina la yule mtu ambaye ni mpinga Kristo mwenyewe. Itakuja kama ni mfumo wa kibiashara, kama ni mfumo wa teknolojia, kutafuta watu ambao kwa nini watu wanapotea. Na kumbuka, dunia itakuwa imekula hasara nyingi sana. Vyombo vya habari vitakuwa vimetangaza haya mambo, yatakuwa kama ni hasara imetokea duniani, kwamba hii issue inakuwaje? Kutakuwa kuna shida, dhiki itatokea, magonjwa makubwa yatatokea. Biblia inasema ataachilia Mungu magonjwa, kikombe cha ghadhabu ya Bwana, wale waliomkataa Masihi. Njaa itaingia, watu wataambiwa ukitaka kufanya kula chakula lazima uwe na chapa. Utaki wewe sio Mtanzania, dunia yote wewe utaki sio Marekani, utaki wewe Kenya utafukuzwa, utakimbia kama watu wachungaji. Mnaona wachungaji saa hizi unasikia kwamba wakina Mbarikiwa Mwakipesile wamekimbia, wakina sio wakina nani, wachungaji wengine huko Mbeya wanakimbia, wengine wanaogopa kwamba mambo ya kisiasa yanaendelea. Lakini nataka nikwambie hii issue itakuja kukosti wengi, utasikia kwamba wataanza kukimbia. Hiyo ni unabii wa mambo ya nyakati. Jamani, watu wamepotea, watu wamefanya kitu gani? Wanawekewa chapa. Sasa ndugu yangu, kama utaki utapata dhiki haijawahi tokea. Biblia inasema dhiki haijawahi tokea. Mlevi hawezi kukubali aache pombe kwa sababu ya chapa, atapigwa chapa anakubalika. Wewe ni mkweli, unafaa, hakuna nida tena, shida itaingia. Kahaba watapiga, watu hawamjui Mungu watapokea hiyo chapa, na ole atakayepokea, Biblia inasema amejikabidhi kwa shetani, umepigwa muhuri wa shetani.
What is your name? Are you married?
Ndio maana Biblia inasema saizi sisi tunayookoka, kila anayeokoka anapigwa muhuri kwamba huyu ni Mkristo, ni mwana wa Mungu, umegongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kwamba hamjui kwamba wote waliompokea Yesu walifanyika wana wa Mungu, na uthibitisho ni kwamba tunapigwa muhuri. Ndio maana kusoma kitabu cha Ezekieli anasema kwamba Mungu anamwambia Ezekieli, hebu nenda. Mungu anamwambia Ezekieli, unaona watu wale ni watu ambao wanalia kwa sababu ya nchi, wanatiwa muhuri na kidao, malaika na wapita na watia muhuri, kama kipindi cha Musa. Wakati yuko Misri tuliona ile damu ilimkomboa Musa. Sasa hizi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Watu wanatiwa muhuri na Roho Mtakatifu kwamba hawa ni watakatifu, ni wana wa Mungu. Ndio maana sasa Biblia inasema tumetiwa muhuri. Watu watakaopokea muhuri huo wa 666 ni muhuri wa shetani. Watu watapokea, lakini shida itatokea, watakatifu wamechukuliwa. Nyinyi mtakayebakia mtakuwa munaabudu moja kwa moja shetani. Na Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba kwa sababu ngoja nikwambie, ukikataa hiyo chapa, labda ukubali kujiokoa kwa damu yako mwenyewe. Ukikataa kubali kufa kwa maumivu makali, shida itatokea. Watu watakuwa wanalia maumivu makali, unakatwa mkono mmoja, wewe utaki, wewe ndio unaonekana unayeteka watu. Watu watauawa, wachungaji wengi watakufa ambao walikuwa wanahubiri uongo. Wanasema watakaogundua ni wachache, wachungaji watalia kwamba jamani, Yesu ameshachukua kanisa. Ai, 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 ai. Nimeachwa. Watalia, watasaga meno. Waimbaji wa injili waliokuwa wanavaa modo wanasema zingine ni fashion, wataachwa, watalia. Wengine ni wachungaji walikuwa wanahubiri wapate fedha, watalia. Watagundua yaya, tumeachwa Yesu. Lakini Biblia, ngoja nikwambie, Biblia inasema hakutakuwa kuna majibu, mbingu zimefungwa, watakatifu wamechukuliwa. Wewe unayehubiri uongo utaachwa. Utasema bora ningevaa vilemba kwenye kichwa, ningejitanda nguo vizuri, nionekane mshamba duniani mimi mwanamke, kuliko kuvaa haya mawigi, nimeachwa. Mungu anachukua watakatifu walioumbwa katika asili. Wewe unayenyoa denge utaachwa. Wewe utaachwa tu, kwa sababu hata matendo yako yanakushuhudia. Inawezekana unaonekana kwa watu ni mtu mzuri, ulikuwa ni mchungaji kwa watu, moyoni mwako ni mzinzi, utaachwa. Itakuwa ni shida, wachungaji wataachwa, watakimbia makanisani. Na ukikuta mchungaji wako anakupigia simu mshirika, ujue ameachwa. Watakaogundua, Biblia inasema kwamba watakaogundua ni wale waliokuwa na hekima, walioichezea imani. Hao ndio watakaogundua.
Baada ya hapo Mungu anasema waliopokea chapa, wachungaji watakaokubali kujiokoa sasa ni wale watakaokubali kuchinjwa, kufa kama wanyama, wauawe kama watakatifu wa zamani. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 mstari kuanzia wa 10, wale waliouawa zamani kwa ajili ya injili ya Mungu, waliokuwa wanauawa zamani wakina Yohana, wengine wamekufa wakina Petro na mitume wote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari kuanzia wa 10, anasema kwamba wanalia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwamba Bwana, ni lini utatulipizia kisasi? Mungu anasema anawapa mavazi meupe mstarehe, bado wakati mchache tu. Na shetani anajua nao wakati mchache. Kuna watu mtakiwa duniani watauawa vile vile, ndio sisi wa kizazi cha mwisho. Kama mtu umeshindwa kuokoka kipindi cha neema hichi, ndugu yangu, utaweza kipindi cha dhiki? Mungu anasema watakayokuwa wamekufa wale watu, ndipo anasema ataachilia mapigo duniani, majipu ya kila namna, tauni na magonjwa, dhiki itaendelea. Shetani atajifunua sasa, atajifanya yeye ni msaada mwenye nguvu, atasema jamani, yeye sasa ataboresha, atawapiga kwenye mapaji ya uso wote, hamtawekewa kwenye mikono tena, ataongezea kwenye paji ya uso. Unapo anaonyesha haya mambo ya 666. Sasa shetani atakaa, atasema jamani, hapa sasa watu watamtukana Mungu kwa hayo mapigo. Anasema Biblia inasema watamtukana Mungu, watasema wewe ni Mungu gani unatupatia shida? Jua litazidishwa ukali mara 7, mateso, miti itakauka, kivuli hakuna, watalia watu duniani majipu, jua limeachwa, jua hakuna, litazidishwa jua ukali mara 7. Imagine jua lizidishwa mara 7, hakuna kivuli, nyumba zimezuliwa, zitaharibiwa. Biblia inasema kwamba yale mapigo ya Farao yatarudi, jiwe moja litashuka lenye talanta zaidi ya kilogramu 38, litapiga nyumba zote zitaanguka. Itakuwa ni siku ya hasara. Yesu anasema, kumbuka Petro alimuuliza Yesu, alimwambia Bwana, angalia majengo haya yalivyo mazuri, wamejenga mahekalu kwa sadaka. Yesu akasema, mnayaona haya? Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia, umasikini utaingia. Yesu anasema itakufaidia nini upate ulimwengu wote upate hasara nafsi yako mwanadamu? Mwanadamu, mwanadamu unayecheka duniani leo utalia siku ile, siku ile hao makahaba watakusaidia nini? Siku ile hiyo pombe itakusaidia nini? Siku ile hao watu ulisema huyu ni baba yangu, mimi siwezi kuokoka, imani ya baba yangu naitegemea. Baba yako mwenyewe ni mlevi, ni mzinzi, ana wake wawili, itakusaidia nini? Biblia inasema kwamba ndipo Bwana anasema baada ya mapigo hayo wengi watauawa, wengi bado hujasalia, utakamatwa tena na Mungu. Anasema ndipo Biblia inasema kwamba tutakapotazama mbinguni itaonekana ishara ya mwana wa giza, ghafla itatokea giza kubwa, ishara ya mwana wa Adamu itatokea mbinguni. Watu watamuona, jicho litamuona, matajiri wataomboleza, watakutana Yesu. Huyo mpinga Kristo atakamatwa na Yesu mwenyewe, na wote tutakusanyika kwenye kiti cha enzi. Na Luka kidogo hapo, tutakusanyika kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema kwamba ndipo kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake. Unaona sasa, umepata shida duniani, umekufa duniani, utafufuliwa tena kwa mapigo, unakwenda kwenye kiti cha enzi cha hukumu. Biblia inasema katika ya Zaburi sura ya 1 mstari wa 5, waovu hawatasimama na wenye haki, mtatengwa na uso wa Mungu wenye dhambi, kama Adamu alivyotengwa na uso wa Mungu bustanini. Ndipo kizazi hadi vizazi vitatoa hesabu ya maisha yao. Mliishi miaka 80, ni miaka michache sana. Usijione wewe ni mjanja miaka 80, utakufa kama kuku ndugu yangu. Siku moja ni ya kwako. Ukiona leo umeishi, jua kesho sio ya kwako. Ndio maana huwa tunasema wokovu ni sasa. Wala siku hiyo Mungu anasema atahukumu kila siri. Tutatupa nabii wa uongo atatupwa pale, shetani atatupwa pale, na wote mtatupwa jehanamu. Hapo ndio mtakaa milele na milele. Dunia itakuwa haipo. Biblia inasema mbingu zitakunjwa kama ukurasa, dunia itakuwa haipo tena. Mtakaa jehanamu ya moto milele hata milele, mtalia na kusaga meno. Mtakapokuwa mmekaa kwenye jehanamu, utakuwa Mungu anakuwekea picha za kumbukumbu ya maisha yako. Ndio maana Biblia kuna kumbukumbu la Torati, picha utakuwa unaonyeshwa, ulikuwa unahubiri huko kwenye moto. Biblia inasema kwamba ni ziwa. Hebu twende kidogo hapo, tuweke pause. Nataka kucheka lakini sitaki kucheka. Ni ziwa, sio kama nacheka nimefurahi. Yaani kicheko hicho ni kama ungenichukulia vibaya ungesema ni cha unafiki. Ni unafiki kabisa na uongea hapa. Ni ziwa la mto, mto kama moto. Pesa ni ziwa la moto, mto kama moto, kichwa kionekani, ni bahari ya moto. Moto huo nadhani ni wa bluu kama lami, utagandamana pale. Moto unaona ni wa kawaida sana, ni binadamu aliutengeneza kuonyesha ishara, lakini huo moto Biblia inasema kwamba hajawekewa mwanadamu, aliwekewa shetani peke yake na malaika zake. Ndio maana wanadamu unaambiwa tubu ungali hai, kwa sababu shetani hana msamaha na anajua nao wakati mchache, anajaribu kuutumia sawasawa Kuhakikisha vijana wanakuwa makahaba, wanakuwa mashoga, kuhakikisha wanawake wanakuwa makahaba, kuanzisha michezo ya kamari, kubeti wachungaji ili wajisahau, wamwache Mungu. Dunia inakwenda kuisha. E dunia, umeisha dunia, unawayawaya kama mlevi, unakwenda kuharibiwa. Leo tunapiga kelele kama vichaa. Jehanamu siku ile utawekewa picha, ulikuwa ni kahaba, utaonyeshwa. Mungu atakuwa anakuonyesha jehanamu kule, unazini tu, unazini, utazini kwenye moto, zini sana umo, unaungua makalio wazi. Mungu hatasikia. Mungu anasema siku hiyo watalia, sitasikia, watasaga meno. Na Yesu anasema watalia na kusaga meno. Sijui kusaga meno ni kufanyeje? Utaona uchungu wa roho yako, utatamani utapike nyongo, itashindikana. Utatamani light, utasema kwenye kitabu cha Ayubu, unabii wa Ayubu utatimia, utasema heri nisingezaliwa. Na Yesu akasema siku zinakuja mtasema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa. Yaani utajuta kwa nini nimezaliwa. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake zimejaa tabu, ni chache za mateso ya ajabu mno. Oh, haleluya! Ni tabu. Heri tumpate Yesu, tukimbie jehanamu. Saizi wewe unazoeshwa tu dhambi ndogo ndogo hizi, anza kuzishinda sasa. Tumepewa nguvu. Yesu anasema hamtaweza bila nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kustahimili. Ndio maana unapotuona sisi watumishi tunapambana na uzinzi, wanakuja wanawake mbalimbali mpaka wengine watutongoza, tunakataa, toka pepo kwa jina la Yesu. Yaani ulale na mwanamke leo na dhambi ya uzinzi ubaya ukifanya saa hizi, kinachobakia Roho Mtakatifu anabaki, unabaki peke yako, unaugua. Unajua ukizini la imeisha hapo hapo. Ukitoka tena unatamani kuzini, ukizini tena pale la imeisha. Ukitoka unataka kuzini, unakuwa kama kuku. Heri uoe mke wako wa halali kwa ndoa halali, achana na wanawake wawili. Mungu aliumba bustanini mke mmoja, ndugu yangu. Acha dhambi, acha kabisa. Mama yangu unaisikia wewe unayejichua, unafanya masturbation na sabuni chooni, unakaa kwa siri, unajifanya wewe ni single mother, hutaki kuolewa wala kuoa wala hutaki kuolewa, kumbe unafanya, unajichua, wengine wanaingiza mpaka matango sehemu za siri. Oh, Mungu awasaidie sana wanawake, mtaisha. Acha kujichua kijana, hii dhambi ni ndogo, shughulika nayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, dhambi iko inakuotea mlangoni wewe Kaini, lakini haina budi uishinde. Utashinda vipi? Anasema watakaoshinda ni wale waliozaliwa mara ya pili kwa Yesu Kristo. Waliompokea Yesu ndio washindi, kwa sababu Yesu anawapa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfanya akaishi duniani hata milele. Ndugu yangu, nimefika mwisho. Wewe unayesikia ujumbe huu, namba ya simu nimekuwekea hapo. Ukitaka kunipigia nipigie, kama hutaki, mimi sio mwalimu wala huwa sibembelezi. Nimekwambia huu ni wito wa toba kwa upendo. Nipigie, nitakushauri, nitakuonyesha sehemu sahihi. Kama unahitaji kumpokea Yesu sasa, fuatisha sala hii. Hey, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Uzuri mimi huwa sineni kwa lugha. Mungu hajanipa karama kunena kwa lugha. Kwanza kunena kuigiza sitaki. Mungu akusaidie. Sijui nilinenaga mara moja, sielewi. Nakumbuka zamani nilinenaga wakati nampokea Yesu tu, ni ishara tu. Kunena kwa lugha sio kiroho. Saizi watu wananena kwa lugha kwenye mitandao, wanafikiri labda ni kiroho sana. Wananena kwa lugha kuigiza, ni mashetani na yenyewe yananena. Kuna mtu tulikuwa tunamuombea sehemu moja hivi, pepo likaanza kunena kwa lugha eti roko sokoro bra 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 bra, niachie kidogo muone nitawafanya. Yananenaga kama mashetani tu. Ndugu unayenisikia kwa ujumbe huu, ndugu, jiunge na mimi leo. Yesu, hebu fuatisha sala hii, utakuwa umeokoka na utakuwa umekimbia ghadhabu ya Mungu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, na nimemsikia mtumishi wako huyu, ninatii neno lako sasa, kwa maana umeniambia wokovu ni sasa. Naomba uniokoe Yesu na ghadhabu inayokuja. Kuanzia sasa, futa dhambi zangu zote kwenye kitabu cha hukumu, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, naomba uniokoe, nijaze na nguvu ya Roho Mtakatifu, niishi maisha ya ushindi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa sala hiyo ninakuombea Baba, ninaomba kukutana na mtu huyu, ukamuonekanie siku zote za maisha yake. Mungu awabariki sana. Endelea kutia moyo ujumbe zangu hizi, endelea kushare kwa wengi. Ukishare Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Amen.